Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu yameenda salama. Pamoja na benchi la ufundi tumefanya kazi kwa maana ya kuiandaa timu kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Namungo. Tunawakaribisha wenzetu wa Namungo jijini Mbeya, ingawa wao tayari walikuwa wameshatangulia, sisi tulikuwa safarini, lakini tunasema sisi kwa sababu ni wenyeji tunawakaribisha sana. Nafikiri mchezo utakuwa mzuri kwa sababu Namungo ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na benchi la ufundi zuri, naamini mchezo utakuwa mzuri. Nafikiri ni advantage tuseme, ni inatupa faida kwa maana tumepata matokeo ugenini na tunarudi sasa kwenye uwanja wa nyumbani kuendeleza kile ambacho tunakusudia kwenye uwanja wa nyumbani, hasa kupata matokeo. Tunawaheshimu Namungo, lakini sisi kama Mbeya City tumejiandaa kwa maana ya kupata matokeo. Nafikiri tuombe Mungu tuamke salama, wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu na tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Nafikiri sisi kama Mbeya City pamoja na benchi la ufundi na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi tunaiandaa timu kwa maana ya mechi tunayocheza mbele yetu. Tumetoka kucheza mechi imeisha, ilikuwa na mapungufu, ilikuwa na mazuri yake, lakini mazuri ni kwamba tulipata pointi 3. Kwa hiyo tumeiandaa timu kwa maana ya kutafuta pointi 3 kwenye mechi ya kesho. Nafikiri yale mapungufu yetu tumeyafanyia kazi na yale mazuri yetu tutaendeleza, tuone namna gani tunapata pointi 3 hasa tukiwa kwenye uwanja wa nyumbani.
Kwanza tupende kumshukuru Mungu kuwa tupo jijini Mbeya kwa muda kidogo sasa hivi na tumekuwa tukifanya maandalizi yetu. Ya maandalizi yamekuwa mazuri jijini Mbeya hapa, na wachezaji wetu tuliosafiri nao karibia wote wako vizuri, na masuala yote ya kiufundi, ya kimbinu tumejiandaa vizuri. Na imani mechi itakuwa ngumu kwa sababu kwanza ukizingatia Mbeya City wametoka kushinda mechi ya away na walicheza vizuri, kwa na imani mechi itakuwa nzuri, lakini sisi kama Namungo mara zote huwa tunajiandaa hata kupata matokeo ugenini. Kwa sisi timu yetu tunacheza popote pale. Vile ambavyo wachezaji wetu tunaandaa kucheza nyumbani na ugenini, lakini huwa focus yetu iko kubwa ni kupata ushindi na kucheza vizuri. Kwa niseme tu kwa hao machache, kimsingi tumejiandaa vizuri kushindana na Mbeya City. Ni jinsi tu ya kushindana. Sisi mbinu yetu sisi ni kutunza mpira. Kila mara tumiliki mpira. Kwa hicho ndio kitu kubwa, kwa sababu huwezi kushinda mechi kama huwezi kuwa na mpira. Kwa hiyo tunaamini kitu kikubwa ambacho tulikosea labda mechi ile ya nyuma, labda mechi zilizokuja tulikuwa tumiliki mpira vizuri. Kwa hiyo tunafikiri hiyo ndio itakuwa silaha, ni silaha yetu na Mungu ndio tuko hivyo. Kwa hiyo tunaamini tukiendelea kuwa na umiliki mkubwa wa mpira tunaweza tukafanya chochote. Yes.
Okay, mpaka sasa pengine wachezaji nani na nani tunawakosa kuelekea mchezo wa kesho kwa sababu mbalimbali, kadi, majeruhi?
Majeruhi ni wale wale wachezaji, mmoja bado yuko na under 20, wawili wamesafiri wana matatizo bado ya kifamilia, mmoja ni majeraha ya muda mrefu. Kwa hiyo tutawakosa kama wachezaji wanne hivi kwa ujumla, lakini Namungo si tuna ombi la wachezaji wengi ambao wana uwezo. Kwa hiyo nafikiri haitatuletea shida yoyote.
Asante.